Wananipigia simu. Hey, pastor,
People call him, hey, Pastor,
tunaomba utusaidie.
can please help us?
Niwasaidie nini?
What should I help you with?
Kuna maswali yanatusumbua.
There are some questions that are troubling us.
Hamna wachungaji kwenye mitaa yenu?
Don't you have pastors there?
Anatuchanganya, tunashindwa kuelewa.
But we do not understand they are confusing us.
Mchungaji yeyote anayekula nyama
Listen, any pastor who is eating flesh,
hajui anachokifanya na anakokwenda na anachokihubiri.
he don't know what he's doing, where he's going, or what he's preaching about.
No matter, haidhuru kwamba mchungaji atanichukia, lakini nimesema sasa sirudishi.
I'm saying, I don't care whether they will hate me or don't like me.
Alafu kwa bahati nzuri nina umri wa kutotishika na mtu.
At this age, I'm not scared of anyone and anything.
Umri wangu sio wa kutishika na mtu.
This, if you want to kill me, you can kill me right now.
Ukitaka kuniua uniue, lakini siwezi kukutii. Ukinitoa kwa Yesu sikuheshimu na yani wewe ninakuheshimu takataka.
If you are taking me from the line to obey Jesus, I'm not going to respect you.
Na ninajulikana kwamba mimi sina heshima.
And
Najulikana hivyo.
he is known to be stubborn.
Na I will be stubborn.
Na nitakuwa hivyo. Nitakuwa hivyo.
Lakini mnyenyekevu kwa Yesu.
But humble in the sight of God.
Chochote anachoniambia Yesu
Whatever Jesus is telling me,
nitatii, hata kama wanasema ni kiburi, ni kiburi ndio ndio.
I will obey, even though they say I am stubborn, but I will be stubborn for God.
11:19, sijakosea. 11:19 Ufunuo.
Revelation 11, verse 19.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni
And the temple of God was opened in heaven.
lilifunguliwa,
It was opened.
na sanduku la agano lake
And there was seen in the temple the ark of his testament.
likaonekana ndani yake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
And there was lightnings and voices and thunderings and an earthquake and great hail.
Popote ambapo amri za Mungu zipo
Where the Ten Commandments of God are, there is an earthquake.
kuna tetemeko. Ndio maana Mungu alipotamka amri 10 kule mlima Sinai,
That is why when the Ten Commandments were said, the whole mountain was shaken.
mlima ulitetemeka, kambi ilitetemeka,
The whole congregation shook.
watu walitimua mbio wakasema, Mose msikilize wewe, sio sisi,
And the people ran in terror and said, Moses,
kwa sababu radi zinamulika, halafu tetemeko na ngurumo na fujo, ilibidi waogope.
the lightnings and thunder, they were afraid.
Sasa sikia,
Listen,
pale alikuwa anakuja kuwasalimu watoto wake
he just was coming to greet his children in love.
kwa upendo. Akija amekasirika,
Now, if he comes when he's angry, if there he was just greeting them.
anawasalimu, hamjambo, habari za safari.
And he said, hey, hello, how are you today? Good morning.
Ukaongea na Mose.
Moses, please, you talk to him. No, we don't want him.
Hapana, waambie wasiogope, hakuna atakayekufa.
Tell them, no, no one is going to die. Just be peaceful.
Hapa naongea na watoto wapendwa.
He's talking to his children, his beloved children.
Akikasirika napokuja kutoka mawinguni,
When he comes with anger from the clouds of heaven, the sun will shut, the stars will shake.
jua linafumba macho, nyota zinatetemeka, kadunia haka ni kama kagorori kanazungushwa hivi,
This little world will run to and all the trees will lay down, and all the buildings will fall down, all the mountains will fall down.
miti inalala chini, majengo yanasujudu chini, milima yote inasujudu chini. Yule aliyeasi atakuwa wapi?
The one who rebelled against God, where will he be?
Unajua watu wanamtania Mungu.
We play with God.
Hayo mambo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano.
Those things will happen to them for example.
Sasa yule mwanaume anakuja tena
Now he is coming.
na anataka kanisa lake lijiandae.
His church should prepare.
Sasa ndio tunakwenda kuangalia maandalizi gani ambayo kanisa limechelewa kuyafanya. Tunataka kuyafanya mara moja.
Which preparations have we delayed that we must prepare now?
Kabla Waisraeli hawajakutana na Mungu,
Before the Israelites met with God from Egypt,
wametoka Misri, wamekuja mpaka mlima Sinai, wameweka kambi.
they came up to Mount Sinai. They camped there.
Walikuwa tayari wameachishwa vyakula vyote walivyokuwa wanakula Misri, vyote.
They refrained from The food that they used to eat in Egypt.
Mungu akawapatia chakula special ambacho kitawafanya wastahimili kukutana naye.
They were given food that would enable them to meet God.
Unasikia rafiki yangu?
Listen, my friends.
Ninajua watu wengi wanapuuza hiki kitu.
Many people do not consider this issue.
Huwezi ukakutana na Mungu kwa chakula unachokula sasa hivi.
Don't think you can meet God with the diet that you have now.
Ilibidi awape chakula special
He had to give them a special diet
ili neva zao atakapoongea nao zisije zikapasuka kule ndani.
so that their organs would not explode while he's speaking to them.
Kwa hiyo chakula kile kikawaandaa.
So that food prepared them.
Kiko kitu watu hawakifahamu.
There is something people don't know.
Eliya
Elijah, Prophet Elijah,
baada ya kula nyama na mikate kwa muda mrefu.
after eating flesh and bread for some time.
Ngoja tusome Wafalme wa Kwanza.
First Kings.
Viko vitu watu hawavifahamu.
First Kings.
Huwezi kukutana na Mungu kwa vyakula unavyokula.
Don't think you can meet God with the diet that you have.
Wafalme wa Kwanza 17.
First Kings 17. First Kings chapter 17.
Tuangalie mambo ambayo Waadventista ni lazima wajiandae kukutana na Mungu.
Let us look at the things that the Seventh-day Adventists must do in preparation to meet their God.
Ufunuo sura ya 17.
First Kings chapter 17.
Tusikilize mambo ambayo yalimpata mwenzetu Elijah.
Listen to what happened to Elijah.
Sasa Elijah, ngoja nifupishe mambo kwa sababu muda hautaturuhusu.
Because of we're constrained by time, so I will make it brief.
17,
Chapter 17, First King,
tunasoma fungu la 5.
verse 5.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema,
So he went and did according unto the word of the Lord,
kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi
for he went and dwelt by the brook Cherith, that is before the Jordan.
kinachokabili Jordani. Kunguru akamletea mkate na nyama.
And the ravens brought him bread and flesh in the morning.
Asubuhi mkate na nyama,
In the morning, bread and flesh,
jioni maji, na jioni akanywa maji ya kile kijito.
and in the evening. And he drank of the brook.
Tunakwenda sura ya 18.
Chapter 18.
Elijah anakwenda mbinguni sasa.
Elijah is going to heaven.
Sura ya 19, sura ya 19.
It's chapter 19,
Tutasoma fungu la 6.
verse 6.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa
And he looked, and behold, there was a cake baken on the coal,
juu ya makaa na gudulia la maji
and a cruse of water at his head.
kichwani pake. Mara ya pili akamgusa akasema, inuka ule.
And he did eat and drink and laid him down again.
Malaika anamletea mkate peke yake na gudulia la maji.
The angel now brings him bread and water.
Wakati yule alikula mkate na nyama.
Before, he was eating bread and meat, flesh.
Sasa na safari ya kwenda mbinguni
Now, before he's going, now he's preparing to go to heaven.
hakuna nyama, ni mkate na maji.
No meat. It is bread and water.
Nadhani alijaribu kuangalia nyama imedondokea wapi, hakuiona.
Maybe he was looking, where is the flesh? But there was a cruse of water was there.
Alikuta gudulia la maji. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Verse 7, and the angel of the Lord came again the second time and touched him and said, Arise and eat.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda kwa nguvu za chakula hicho siku 40.
And he arose and did eat and drink and went in the strength of that meat 40 days.
Alikuwa na safari ya kwenda kukutana na Mungu uso kwa uso.
He was going to meet God face to face.
Asingeenda na tumboni kuna nyama.
He could not meet God with meat in his belly.
Ilibidi tumbo lisafishwe siku 40, anakula mkate peke yake.
40 days cleansing the system, eating bread.
Na wale ambao wanaondoka kwenda kukutana na Yesu,
And those who are meeting Jesus,
Wataachana na nyama kabisa, hata kama wanalia machozi.
They will have to refrain from flesh even if you cry.
Umewahi kufikiria?
Have you ever thought of that?
Wengine wanasema nitakuwa nakula tu dagaa peke yake.
I will be eating sardines only, and those little fish only.
Sikia,
Listen,
hakuna atakayegusa mbingu akakiona kiti cha enzi cha Mungu huku ana takataka za dagaa tumboni mwake.
nobody will be able to stand in before the throne of God with the sardines or flesh in his belly.
Wangapi wanalijua hilo?
How many know and understand that?
Aha, wengine hamjui.
Some of you don't know it.
Mungu alianza kuwafundisha Waisraeli hatua kwa hatua.
God started instructing the Israelites step by step.
Kabla hawajaufikia mlima Sinai,
Before they reached Mount Sinai,
ilibidi awape chakula kisicho na nyama peke yake.
they had to eat a non-flesh diet.
Ndio maana tunasoma katika Kutoka 16 fungu la pili.
16 Exodus verse 2.
Hebu tusome kidogo.
16 Exodus chapter 16 and verse 2. Exodus chapter 16 and verse 2.
Tuangalie Mungu anavyowatayarisha watu wake kukutana naye.
Exodus chapter 16 and verse 2. How God prepared his people to meet him.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
And the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
And the children of Israel said unto them, to God who had died by the hand of the Lord in the land of Egypt.
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama,
When we sat by the flesh pots,
tulikula vyakula hata tukashiba, kwani mumetutoa huko
and when we did eat bread to the full, for he had brought us forth into this wilderness
na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
to kill this whole assembly with hunger.
Sikia maneno haya ya malalamiko.
Listen to this murmuring.
Mungu anasemaje? Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Then the Lord said unto Moses,
tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate
Behold, I will rain bread from heaven for you.
kutoka mbinguni. Kwa hiyo wakaanza kula mkate.
They started eating bread.
Uko tayari kula mkate?
Are you ready to eat bread? Are you ready to eat bread?
Unung'unike kama harufu ya mishikaki inapita?
Are you not complaining when you smell that smell of roasted meat?
Usemi nitakulapo mchuzi peke yake?
No, I would just drink the soup.
Manunguniko yale ndiyo yanayonungunikiwa ndani ya kanisa hili.
Even today, these murmurings are inside the church today.
Ni heri tungebaki Roma ni Katoliki.
It was better if we remained in the Roman Catholic.
Kule tulikula vyote.
We were eating everything.
Humu mnatutesa, mnatubana.
Yeah, you are constraining us, you are squeezing us.
Tulipokuwa kule urokoreni kule,
Where we in those of Pentecostal faith there,
tulikuwa tunakula mpaka nyama ya nguruwe na pua yake.
we were eating the pig with the nose.
Sasa humu mnatubana, mnasema hata dagaa tutakula nini sisi?
Now you don't tell us not to eat even the sardines. What shall we eat?
Manunguniko yamo hayamo?
Yeah. Those murmurings, are they there or they are not there?
Ndicho walichokifanya Wayahudi.
This is what the Jews did.
Sasa tumeambiwa take precaution, jihadhari.
Be careful
Usije ukachukuliwa na roho ile ile ya uasi.
that you do not carry that same spirit of apostasy.
Sikia maneno mengine.
Listen to other words.
Hawakutulia pale.
They did not.
Wamekula mikate, wamekula mikate.
They ate that bread.
Afya zimerudi vizuri. Wakarudi tena kunungunika.
They complained again.
Hesabu 11.
Numbers chapter 11.
Mstari wa 4.
Numbers chapter 11.
Verse 4.
Numbers 11. Numbers 11.
Fungu la 4 na la 5.
Verse 4 and 5.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao. Wafuasi hawa ni wa Misri ambao walikimbia mapigo, wakasema tunaenda na Wayahudi, tunaenda na Waisraeli.
And the
Ndio wafuasi walioanza kunung'unika.
mixed multitude that was among them, these were the Egyptians who had infiltrated the Israelites.
Hata humu wamo wa Misri, humu tulimo,
And here, the mixed multitude is here.
ndio wanaoanzisha migomo na kila kitu.
They are the ones who start all this confusion.
Na Waisraeli wanawasikiliza, wanasemaje? Ah, kweli tunateseka.
And the Israelites are listening to the mixed multitude and say, oh, indeed, we are being troubled.
Kumbe ni wa Misri, kumbe ni wa Misri, ni uzao mwingine.
But they are the mixed. It is
Hao ni mbegu takatifu ya Ibrahim.
a different seed than from the real seed of the Israelites.
Hao makutano walipoanza wakasikwa na tamaa, na wana wa Israeli nao wakalia tena. Mara ya ngapi?
And
Walilia kule, sasa wanalia mara ya ngapi?
the children of Israel wept again.
Wanaliaje? Wanasemaje?
And what did they say?
Wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
And who shall give us flesh to eat?
Wakumbuka samaki.
We remember the fish.
Alafu wakaweka kibwagizo
And they put a chorus in that song. They put a chorus.
na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
And the cucumbers, and the melons, and the leeks, and the onions, and the garlic.
Lakini beti la kwanza twakumbuka nini?
But the first stanza said, we remember what?
Nyama.
Flesh.
Hapo ni kupoteza tu, kupoteza lengo lao.
That they were just trying to cover up.
Na Mungu aliwatambua.
And God saw them.
Hakuwaletea matango.
He did not bring them cucumbers.
Hakuwaletea matikiti.
He did not bring them melons.
Hakuwaletea vitunguu.
He did not bring them onions.
Alijua hitaji lao ni nyama.
What they wanted was flesh.
Usikilize Mungu alivyo mwaminifu.
Listen to how God is faithful.
18 na 20 mpaka 20.
18 to 20. Numbers
Mstari wa 18 na
Fungu la 18.
11, 18 to 20. Verse 18.
Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama.
And say unto the people, sanctify yourselves against tomorrow, and ye shall eat flesh.
Kwa maana mumelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
For ye have wept in the ears of the Lord, saying, who shall give us flesh to eat?
Maana huko Misri tulikuwa na uheri.
For it was well with us in Egypt.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula.
Therefore, the Lord will give you flesh, and ye shall eat.
Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima,
You shall not eat one day, or 2 days, or 5 days, or 10 days, nor 20 days, but even a whole month,
hata hapo hiyo nyama itakapotoka katika mianzi ya pua zenu.
until it comes out of your nostrils.
Kama akili zimu, unaweza kusema nipe hiyo nyama
If you are straight in the head, are you going to continue to say, give me that flesh, please?
ikutoke puani.
So that it comes out of your nostrils.
Shetani akitaka kukuchezea,
When the devil wants to play with you, you don't see the danger.
huoni hatari, unaona asali anayokuwekea shetani hapo, lakini kule mbele ni kifo.
You just see the honey that he has put there. At the end is death.
Na ndicho anachocheza na kanisa hili.
And that's how he's playing with this church today.
Watu wa Mungu walio humu ndani, ukitaka kuwachafua roho,
God's people who are in this church, if you want to make them angry,
kwenye harusi zisipigwe kuku,
in the wedding celebrations, no chicken should be there.
kwenye makambi nyama isitajwe,
In camp meetings, no meat should be there.
samaki zisiletwe.
No fish.
Kambi gani?
What kind of camp meeting is this? Eh?
Mmekuja kututesa.
You have come to torture us here.
Na sisi wachungaji ndio tunakuwa namba moja.
And the pastors, we are the first ones.
Mmepata taarifa kwamba ninakuja huko?
Have you known that I'm coming there?
Mimi tumbo langu lina matatizo.
My stomach has problems.
Huwa nakunywa kasupu asubuhi ya kuku,
In the morning, I have chicken soup.
na mchana naweka nyama,
And for lunchtime, I have flesh.
na mkikosa nyama hata samaki roast.
And if you don't have meat, roast fish.
Na mtaiona kazi nitakayoifanya hapo.
And then you will see the work I'm going to do there.
Maana iko roho inayoshuka akinywa mchuzi huo.
So there is a spirit coming down on him when he drinks the chicken soup.
Sikiliza fungu la 20 linatisha.
Listen to verse 20. Verse 20.
Lakini mtakula muda wa mwezi mzima hata hapo hiyo nyama itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai kwa sababu mumemkataa Bwana.
And it be loathsome unto you, because ye have despised the Lord which is among you.
Kumbe tamaa ya nyama ni kumkataa Bwana.
So the desire for meat is to despise God.
Nataka tutulie kidogo.
Now, let us settle down there. Let's settle down.
Kumbe ukiwa na uchu wa nyama ni dalili ya kwamba umemkataa Bwana.
So the desire, that appetite for flesh is a sign of despising God.
Is a very serious case.
Hii ni mambo hatari kabisa.
Kumbe unaponung'unika swala la nyama ni dalili umemkataa Bwana.
When you complain about health reform, refraining from flesh meat, you are despising the Lord.
Kumbe unaweza ukasali humu, kumbe umemkataa Bwana.
You can be worshiping in here and you have rejected God.
Kumbe unaweza ukahubiri vizuri sana huku umemkataa Bwana.
You can be preaching very well, but you have despised God.
Unatoka kuhubiri neno la Mungu hapo unaenda kubugia supu za nyama.
After you are preaching, you are going to drink flesh soup.
Unafanya usanii.
That is hypocrisy.
Nataka niwaambie wapendwa, sisi wachungaji ndio tumelipotosha kanisa la Mungu.
Let me tell you, my friend, pastors, they are the ones that
Uchu wa chakula wachungaji, misahani penye meza pale unasema huyu.
the place of the pastors, you will see, and you ask yourself, is this man straight in the head?
Na ukitaka kutujua sisi wachungaji, sio message inayotolewa kibwetani.
If you want to know, pastors, not the message from the pulpit.
Tuangalieni kwenye meza,
Go to the table.
ndio utajua akili hii ni ya Mungu au imechanganyikiwa.
That is why you will see if this brain is spirit-filled or confused.
Na wengi wachungaji tunajiamini sana,
And most of the pastors are self-confident.
na ndio tunaosema sio lazima kuacha nyama,
And they are the ones saying, yeah, oh, it is not really like you should put.
inategemea na mazingira.
It depends on the circumstances.
Environment.
Na hayo ni mashauri tu ya roho ya unabii.
Those are just advice.
Alikuwa anajaribu kushauri,
She was just advising.
lakini kula, Biblia inasema mambo ya Walawi, usile wanyama najisi.
In Leviticus chapter 11, it says you should not eat.
Kwa hiyo tuchane karatasi ya mambo ya Walawi,
So we should tear out the Leviticus.
liko pale karatasi lile.
It is there, that chapter, Leviticus 11.
Kwa hiyo tutaendelea kula nyama.
So we should continue eating flesh.
Nataka niwaambie jambo.
I want to tell you something. Tell you something.
Makuhani walipokuwa wakichinja wale wanyama,
The priests who were offering or slaughtering
nyama nyingine waliichemsha, walikula.
those priests boiled some of the flesh and ate.
Hawakutenda dhambi
They did not sin
kwa sababu lilikuwa ni agizo.
because it was a command.
Maana yule mnyama na nyama yake akila, dhambi ya yule aliyeitubu inahamia kwa kuhani.
That flesh was a representation of the sin, so when he eats that flesh, it was transferred to the priest.
Kwa hiyo Waisraeli wote walimletea wanyama waliochinjwa wakionyesha toba yao, na hivyo wale wanyama walibeba dhambi za Israeli,
So those animals who were being sacrificed carried the sins.
na zile dhambi aliziingiza kuhani,
So the priest took those sins and entered into her.
ndizo alienda nazo kwenye chumba cha patakatifu, hizo dhambi zote za Israeli aliingia nazo
And all the sins of Israel, he took them into the holy place
ili kuziondoa ndani ya mwili wake.
to eject them from his body.
Ilibidi azihamishe kwenye mbuzi, ndiye aondoke nazo nje na taifa takatifu la Mungu.
He had to confess it on the goat. The goat of Azazel out into the wilderness.
Walipoingia chumba cha pili,
When they entered the most holy place, they also ate.
na pale walikula, lakini walipoingia chumba cha tatu,
When they entered the third room, the most holy place,
patakatifu pa patakatifu, hakuna kuhani aliyekula wala waumini wote, hakuna.
nobody, the priest and the congregation, they all fasted.
Walifunga, walijitesa.
They afflicted their souls.
Kanisa hili ndilo lililoingia na Yesu patakatifu Amina.
This church entered with Jesus into the most holy place.
Na limefunga.
It is fasting.
Sasa usikie, hawa watu waliodai tunataka nyama,
Listen. Those who said, we want flesh,
Mungu hakutaka wale nyama, hakutaka.
God did not want them to eat flesh.
Sasa kwa kuwa wanalilia,
Because they've cried for it, he had to give them.
ilibidi awapatie. Hivi unafikiri Mungu, wewe ukisema nampenda yule kaka, unafikiri atakunyima?
When the young lady said, I love that young man. I love him.
Nampenda yule msichana, yani anavyoonekana ananipendeza.
I love that girl. She's very beautiful.
Unafikiri atakunyima?
Do you think he's going to say, no, he will give you?
Atakupa. Ukitaka kuzini na wanawake watatu kwa siku,
If you want to commit fornication, if you want three women to commit fornication, he will give you.
atakupa na watajileta wenyewe.
They will come themselves.
Ukitaka wanaume watano kwa siku, atakupa na wanakupa nyekundu kama 20 kila siku.
If you want five men every day, they will come and they will give you money.
Mane. Sasa ujiulize, Mungu hawezi kukuzuia.
They will come.
Na hawa hakuwazuia.
Don't think God will prevent you.
Akasema mtakula mwezi mzima, lakini ikawatoka hapa.
So God says you will eat 1 month. The meat will come out of your nostrils.
Tunarudi katika Hesabu.
We go back to Numbers
Hesabu hiyo 11 fungu la 31 mpaka 33.
31 to 33, Numbers chapter 11.
Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana,
And there went forth a wind from the Lord
nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini,
and brought quails from the sea
nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi,
and let them fall by the camp,
kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu na kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu,
as it were a day's journey on this side and as it were a day's journey on the other side, round about the camp.
kuizunguka pande zote. Okay. Watu wakaondoka mchana huo wote
And 32, and the people stood up all that day and all that night
na usiku huo wote na siku ya pili yote.
and all the next day.
Watamaliza lini hizi nyama?
When are they going to finish this meat?
Kuwakusanya hao kwale.
And they gathered the quails.
Yeye aliyepata ya pungufu kuliko wenziwe
He that gathered least
alipata kiasi cha homeri kama 10.
gathered 10 homers.
Unajua homeri 10 ni
Do you know what a homer is?
wengine inakadiriwa kwamba ni sawa na roba la plastiki 10.
It is, one homer is equivalent to 10 20-liter pails.
Homeri hii.
That big sack.
Kwa hiyo watu walikuwa na mizigo ya maroba 10.
So the people collected 10 sacks.
Hao ndio walipata kidogo.
Those who collected a few, some 15,
Wengine 15, wengine walienda na vibarua 20.
some who went with servants collected 15.
Maana waliogopa huyu mzee anaweza akakata hii mboga hii.
So they were afraid that this Ancient of Days we is going to cut this flesh.
Tujiwekea akiba.
So let us gather enough.
Sikia.
Listen.
Eti nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka
And they spread them all abroad for themselves round about the camp.
pande zote. Sasa usikilize.
Listen.
Kisha
And
hapo hiyo nyama
while the flesh
ilipokuwa kati ya meno yao,
was yet between their teeth, they haven't started chewing yet.
hawajaitafuna bado, hawajaionja bado, wameachama ndio wameweka hii, hakuna aliyeonja.
They haven't even tested yet. They have opened their mouth. Nobody tasted it.
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu.
And the wrath of the Lord was kindled against the people.
Bwana akawapiga kwa pigo kuu mno.
And the Lord smote the people with a very great plague.
Jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hatava,
And he called that name, that place, Kibroth Hattaavah,
maana ni hapo walipowazika hao watu waliotamani.
because there they buried the people that lusted.
Kwa hiyo wote waliolilia nyama Haikufika hata kinywani, wakaitafuna wakaionja.
Those Who cried for meat. They did not even chew it.
Walivyoachana tu mkongoto, wameachana wanacho.
When they opened their mouth,
Kwa hiyo watu walikufa
people died.
mpaka mahali pale pakapewa jina,
It was called that place.
mahali walipozika watu waliotamaa,
The place where they buried the people who lusted.
Kibroth Hataava.
Kibroth Hattaavah.
Mambo yaliyowapata wao
The things that happened to them is a warning.
ni onyo. Unataka kwenda mbinguni?
You want to go to heaven?
Are you serious?
Uko makini kabisa.
Unataka kwenda mbinguni?
You want to go to heaven?
Ni nini unacholilia Mungu asichotaka upate?
What is it that you are crying to God that He doesn't want you to have?
Nimemuona Mkatoliki mpole kuliko Wasabato na atanioa.
I've seen this young man, a Catholic. He is very humble. He is going to marry me.
Nimemuona Mlutherie msichana ametulia kuliko Wasabato.
I've seen a Lutheran girl there.
Unawataka?
You want them? You want those?
Naenda kaoane nao.
Go and marry them and get married.
Ila kipigo utakipata.
You will be struck down.
Mungu alichokataza anamaanisha.
When God forbids something, He means it.
Amekataza na hatarudi nyuma.
He doesn't retract.
Mungu hawezi kuregret akasema samahani nilikosea, kwa sasa muendelee kula tu.
He will say, no, I'm sorry, I made a mistake. For now, you continue. Continue.
Hawezi kufanya. Huyo sio Mungu.
God is not like that. That's not God.
Mungu hawezi kumheshimu binadamu.
God is no respecter of persons.
Ila binadamu ndiye atakayeumia.
The human being is the one who will suffer.
Tunamaliza. Hivi kwa nini aliwapa hii nyama wakati anajua wanaenda kufa?
Why did God give them flesh when He knew they would die?
Zaburi 106
Psalm 106, verse 15.
fungu la 15.
Psalm 106, verse 15. Psalm 106, verse 15.
Imeandikwa, akawapa walichomtaka,
It is written, and He gave them their request,
akawakondesha roho zao.
but sent leanness into their soul.
Unavitaka vyote hivyo, roho yako inakondeshwa.
You want all those things you are crying for, your soul will be lean.
Unataka kwenda mbinguni?
You want to go to heaven?
Niwaambie wanaoenda mbinguni wakoje?
Do you want me to tell you the people who go to heaven?
Mbona hamuitiki? Mnasononeka nini?
Why are you sad?
Umeacha supu nyumbani.
Have you left soup?
Mkamalizie tu.
Go and finish it.
Sikiliza wanaoenda mbinguni wakoje?
Listen to the people who are going to heaven.
Ufunuo 12:11.
Revelation 12:11. Revelation chapter 12, verse 11.
Imeandikwa hivi:
Written.
nao wakamshinda
And they overcame him
kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha hata kufa.
by the blood of the Lamb and by the word of their testimony.
Hawakupenda maisha yao,
And they loved not their lives unto death.
walikuwa tayari kufa kwa chochote ambacho Mungu anasema.
They were ready to die for anything that God said.
Wanaoenda mbinguni wanamwamini Mungu 100%.
Those who are going to heaven, they believe in God 100%.
Hata akili yao ikiwaambia nitakufa,
Even if their brain is saying them, you will die, they still believe in God.
wanamwamini hivyo hivyo. Ni afadhali ukafike mbinguni umekonda kuliko kutupa motoni umevimbiana.
God, it is better to go to heaven lean than going into hell all swelled up.
Ngoja niwaambie kitu ambacho nawaambiaga vijana. Nyie vijana.
I'm talking to the young people now. Listen up.
Ngoja niwaambie.
Listen up. Name a person.
Kuna vitu ambavyo watu hawavifahamu.
There are things that people don't know.
Uko hapa.
You are here.
There is two way.
Njia mbili.
Njia ziko mbili.
Only two ways.
Hakuna ya katikati.
No in between.
Ukienda mbinguni umelihama jehanamu.
If you go to heaven, you have left hell.
Umekosa mbingu.
If you have There is no between.
Hakuna pa katikati. Ni jehanamu.
It's either heaven or hell.
Na maamuzi ya kwenda mbinguni yako ndani yako. Mungu hawezi kukulazimisha.
And the decision to go to heaven is in you.
Mungu hawezi kulazimisha
God will not force you
mapenzi yako.
what you desire.
Maana utaenda mbinguni kwa manunguniko.
Because you will go to heaven complaining.
Ukifika kule unaulizia, hapa tunaona matunda tu,
When you get there, you will start asking. We are only seeing fruits here. Avocados only are there.
na ninaona kule bwawani samaki wanaogelea,
And in the river of life there, I can see some fish.
hatuwezi tukapata ndoana huko.
Okay, don't you have a fishing line there?
Mzee, ninaruhusiwa kwenda pale kuchukua hapo samaki?
Hey, please, Ancient of Days, can I have a fishing line to go and get some fish in there, in the river of life?
Utakuwa utaenda kusumbua jamii ya mbinguni.
You are going to trouble the society of heaven
Na kwa sababu ulizoea uzinzi hapa duniani,
because you enjoyed adultery here on earth.
utakutana na warembo ambao wamepindukia kule,
You will find people there.
na ukiwaona tu,
You see them who are beautiful and you start,
naomba nigonge faili,
say, please, give me five.
ila nateseka, unakaa wapi?
Where who is staying where?
Anakaa wapi nani? Umfanye nini?
So that it can become what?
Kwa hiyo wasumbufu wote ambao wamechagua kubaki duniani,
Those who have decided to remain here on earth this year,
Mungu atawaacha hapa hapa.
God will leave them where they have decided to remain.
Kama ni wazinzi,
Adulterers,
moto utalipua kwanza nguo zao, kwanza watafufuka hawana nguo.
they will be resurrected.
Hawavisha za nini wajinga hao?
They will be resurrected with no clothes.
Na wanaingia motoni wako uchi, wakafanye zinaa sasa motoni.
They will enter in the lake of fire to go and commit adultery there.
Sasa unachagua,
It is your choice.
unaenda mbinguni, umeahirisha.
Are you going to heaven or you've postponed?
Ni nyama ya samaki, ya kuku, ya ng'ombe inayokuchanganya?
Flesh of fish, cows and chickens. Which one?
Ni soda aina ya Pepsi,
Pepsi Cola,
Energy,
energy drink, Malta, Fanta, Mirinda, Passion.
Malta, Fanta, Mirinda, Passion, ndio vinavyokuchanganya.
They are confusing you.
Wanaoenda mbinguni hawanywi hivyo,
Those who are going to heaven don't drink.
hawanywi hivyo.
They don't drink.
Najua wengine wananishangaa,
Some are going,
hawanywi. Mnaenda mbinguni amwe?
you want to go to heaven or not?
Hawanywi hivyo.
They don't drink those things. Eh?
Wanakula machungwa, maepa, mapeasi, mananasi, maparachichi,
They eat oranges, apples, pears, pineapples, avocado,
mapapai, maembe na kadhalika na kadhalika,
papayas, mangoes, and so on and so forth.
ndio wanakula.
Those who eat those things,
Hawali vitu vilivyotengenezwa na mashetani.
they don't eat.
Samahani kama ni mashetani.
So they don't eat things manufactured by demons.
Kama uliacha Pepsi moja kule nyumbani, ninakushauri kamwage chooni.
If you left a Pepsi bottle, I'm telling you now,
Usiseme hii namalizia ya mwisho.
so don't say, let me finish this one, the last one.
Kamwage wapi?
Go and pour it in the washroom there.
Njia ya mbinguni ni raha, mstarehe, ni nyembamba.
The way to heaven, is it wide or is it narrow?
Unayapenda maisha yako?
Are you careful about your life?
Unapenda sana maisha yako?
You like your life?
Yaani napokula maharage, yani nashindwa hata kumalizia ugali.
When I eat beans, I have a problem in my stomach. I can't finish ugali.
Naomba nisuuzie kisuzio.
Let me have something to wash down the ugali.
Unataka kusuza uende jehanamu.
You want to wash down and go to hell.
Ngoja niwaambie nisiwadanganye.
Let me tell you straight.
Sasa nifunge sasa hivi au tuendelee?
Straight. Should I close here?
Wangapi wanasema endelea dakika 5 tu?
5 minutes.
Wangapi wanasema 10?
Ni za kidogo zaidi.
Ngoja nimalizie.
Let me finish.
Nitamaliza. Mungu atakavyonijalia nimalize ni hapo hapo. Usiseme mbona unaendelea sasa Mungu amenijalia.
Where the Spirit says stop, I will stop there.
Sorry if you have peptic ulcers, we are going to treat you.
Kama una vidonda vya tumbo, tutakutibu hapo.
But be patient.
Mariam's work.
Waisraeli walifunga siku nzima.
The Israelites fasted the whole day.
Wewe unaanza kulalamika saa hizi.
You have eaten in the morning.
Una matatizo gani? Mwambie pepo huyo toka katika jina la Yesu.
Rebuke that demon right now.
Hili ni kesha la asubuhi.
This is a devotion.
Mfalme anakuja.
Christ is coming, or Maranatha.
Sikiliza maneno ambayo Mungu ametupatia sisi.
Listen to the words that God has given us.
Februari 23,
February 23rd.
lengo lipaswalo kufikiwa.
The standard that we are supposed to reach.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Reading from 2 Peter 3:11 and or 1 Thessalonians 5:23.
Awatakase nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili
May the God of mercy himself sanctify you completely and keep you and your bodies to be perfect completely.
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Being perfect before Jesus comes the second time.
Wakati Paulo alipoandika na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
When Paul was writing these words that the God of peace sanctify you,
hakuwa na anawasihi nduguze kuazimia kufikia kiwango ambacho haikuwezekana.
he was telling the members to reach up to that point where it was not possible to reach.
Hakuomba ya kwamba wapate mibaraka ambayo haikuwemo katika mapenzi ya Mungu.
They were admonished to receive blessings that were according to God's will.
Alijua ya kwamba wote ambao wangestahili kukutana na Kristo
He knew that all who were to meet Christ
kwa amani
in peace,
sharti wawe na tabia iliyo takatifu na safi.
they must have a holy character, pure and clean.
Wangapi wanataka kukutana na Yesu?
How many want to meet Christ?
Hebu nyosha mkono huu.
How many want to meet Christ?
Una uhakika na mkono huu?
Are you sure with that hand?
Sikiliza neno la Mungu.
Listen to God's word.
Kama Waadventista wa Sabato wangeishi kulingana na kile wanachodai kukiamini.
If Seventh-day Adventists will live according to what they profess to believe,
Unajua sisi tunaamini Biblia na roho ya nini?
we believe in the Bible and spirit of prophecy.
Kama tungeiamini Biblia na roho ya unabii,
If we believe in the Bible and spirit of prophecy,
kama wangekuwa wana matengenezo wa kweli katika afya,
if they were real reformers in health,
ni hakika wangekuwa kivutio kwa ulimwengu.
they would have been an attraction to the world,
Malaika na watu
to angels and to men.
wangeonesha ari kubwa kwa ajili ya wokovu wa wale wasiojua kweli.
They would have manifested a zeal for salvation to those who are unbelievers.
Matengenezo makuu yanapaswa kuonekana kati ya wale wanaodai kutazamia ujio wa Kristo ulio karibu.
Great reformation is supposed to take place among those who are waiting for the second coming of Christ.
Matengenezo yanapaswa yafanye kazi ndani ya watu ambayo haijafanyika bado.
Then these reformations must be done which have not been done before.
Wapo wale ambao wanapaswa kuamka kutoka katika hatari ya kula nyama.
There are those who are to wake up from the danger of flesh eating.
Kula nyama ni hatari.
So eating flesh is dangerous.
Yaani wanapaswa kuamka. Wewe unakula nini?
Hey, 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 hey.
Nakula nyama.
What are you eating? Oh, I'm eating flesh.
Wanapaswa kuamshwa.
They are supposed to be waken up.
Watu wanainamia bakuli za supu
They are over bowls of soup.
na mifupa, wanavuta minyama kama manati
And they are pulling that flesh like rat.
na hawajui hatari yake.
They don't know the danger.
Wanapaswa kuamshwa.
They are to be waken up.
Sikia,
Listen.
ambao bado hula minofu huku wakihatarisha afya zao kimwili, kiakili na kiroho.
Eating those steaks of flesh, endangering their bodies and their spiritual health and their brain.
And their brain. How many are what things are deformed? Ni vitu vingapi vinaharibika?
How many things are destroyed by flesh? How many things?
Three things. Mambo mangapi?
How many things?
Unaharibu mwili, unaharibu akili, na maisha ya kiroho yanaharibika.
You destroy the body, the brain, and the spiritual health is destroyed.
Umewahi kujua udhaifu ulio nao nilio nao ni kwa sababu ya vyakula ninavyokula?
Don't you know that our weakness is due to the diet we eat?
Ngoja niwaambie na wabembeleza eh? Hapa
Now I have to speak and in this very soft and humble language.
in a humble language. Yeah, humble language. Yes. Niwaambie,
Listen.
uko hivyo kwa sababu ya chakula unachokula.
The way you are is from what you eat.
Unafikiri mambo kwa sababu ya chakula unachokula.
The way you think is from what you eat.
Unaabudu hivyo kwa sababu ya chakula unachokula.
The way you worship is from what you eat.
Wako watu wanapuuza mambo ya ibada.
There are people who despise worship.
Shida ni nini?
What's the problem?
Mwili hauko tayari kufanya ibada ya Mungu.
The body is not ready to worship.
Akili haiko tayari kufanya ibada ya Mungu.
The brain is not ready to worship.
Nini kimeharibu?
What's the problem?
Ulaji.
Diet.
Hivi mlevi anayeelewa ukisema tusali,
Can you tell a drunkard who is drunk that let us worship, let us pray?
nini kimemharibu?
What has destroyed him?
Kilichoingia.
What entered into him?
Na ndivyo mtu anavyokula ndivyo vinamfanya yuko hivyo.
The way someone eats is the way he behaves.
Kwa hiyo nyama
Flesh.
inaharibu mwili,
It destroys the body, brain,
ubongo, hali ya kiroho.
and the spirituality.
Mahusiano yako na Mungu hayakai vizuri.
Your relationship with God is shaky.
Unajua wakati mwingine huwa mimi na wananipigia simu. Hey, pastor,
People call him, hey, Pastor,
tunaomba utusaidie.
can you please help us?
Niwasaidie nini?
What should I help you with?
Kuna maswali yanatusumbua.
There are some questions that are troubling us.
Hamna wachungaji kwenye mitaa yenu?
Don't you have pastors there?
Anatuchanganya, tunashindwa kuelewa.
But we do not understand. They are confusing.
Mchungaji yeyote anayekula nyama
Listen, any pastor who is eating flesh,
hajui anachokifanya na anakokwenda na anachokihubiri.
he don't know what he's doing, where he's going, or what he's preaching about.
No matter, haidhuru kwamba mchungaji atanichukia, lakini nimesema sasa sirudishi.
I'm saying, I don't care whether they will hate me or don't like me.
Alafu kwa bahati nzuri nina umri wa kutotishika na mtu.
At this age, I'm not scared of anyone and anything.
Umri wangu sio wa kutishika na mtu.
This, if you want to kill me, you can kill me right.
Ukitaka kuniua uniue, lakini siwezi kukutii. Ukinitoa kwa Yesu sikuheshimu na yani wewe ninakuweka takataka.
If you are taking me from the line to obey Jesus, I'm not going to respect you.
Na ninajulikana kwamba mimi sina heshima.
And
Najulikana hivyo.
he is known to be stubborn.
Na I will be stubborn.
Na nitakuwa hivyo. Nitakuwa hivyo.
Lakini mnyenyekevu kwa Yesu.
But humble in the sight of God.
Chochote anachoniambia Yesu
Whatever Jesus is telling me,
nitatii, hata kama wanasema ni kiburi, ni kiburi ndio.
I will obey, even though they say I am stubborn, but I will be stubborn for God.
Hivi mnajua kwamba wanaosumbua Israeli ni watu ambao wanamtii Mungu?
Elija walisemaje?
What did they tell Elijah?
Wewe ndio unasumbua Israeli.
Ahab says, are you the one troubling Israel?
Unajua watu walio vizuri na Mungu wao ni stable.
Those who are obedient to God are termed some.
Ndio wanasema huyu ndiye anachafua kanisa.
He is disturbing the church.
Kwa hiyo chukua tahadhari.
Therefore, be careful.
Unaweza kuwachukia watu, kumbe devil ndio yumo ndani yako.
You can hate people, you are hating them because Satan is inside you.
Kwa sababu jambo linalofanya umchukie ni devil.
Why are you hating him? Is Satan inside you.
Yesu anapenda wenye dhambi.
Jesus loves sinners.
Wewe unachukia watu kanisani kwa sababu wanakosoa misimamo yako.
You hate people because they tell you to be straight.
Kuna mwaka fulani nilienda kuhubiri,
One year I went to preach.
niliongozana na wachungaji wanaokula nyama.
I was with pastors who eat flesh.
Sasa kila wakimimina michuzi na finyango kwenye sahani,
When they were pouring their meat, they concocted a sermon to insult him in front of the committee.
mimi nilitukana mbele ya kambi. Sikuwauliza, sikuwajibu.
I did not respond to them.
Na wao wametumwa kwa kazi yao.
They were sent to do that.
Na walikuwa wamefanya hivyo ili kupima stability yangu ya kupambana nao au nikuwaje.
They were trying to see what my reaction was going to be, whether I'm stable or I'm flimsy.
Nikawaacha.
So I left them.
Nao wananiogopa maana sikuwajibu, sikuwauliza.
I did not ask them, neither did I respond anything to what they said.
Tumalizie.
We're finished.
Wengi ambao leo wameongoka nusu nusu
Those who have been converted halfway, half,
katika swala la ulaji wa nyama,
in the issue of flesh consumption,
okay, wataachana na watu wa Mungu kwa kwenda mbali na
they will leave the people of God and defect.
wale ambao wameongoka nusu nusu.
Those who have
Sio hawajaongoka, wameongoka nusu.
they are not completely converted.
Wanasema nimebakiwa tu na nyama nyeupe.
I'm eating the white meat.
Nani alikuambia nyama nyeupe kwenye Biblia na roho ya unabii?
Who told you that white meat is allowed in the Bible in the spirit of prophecy?
Unasoma wapi kwenye Biblia neno white meat?
Where have you read where it says white meat?
Umesoma wapi kwenye roho ya unabii nyama nyeupe? Umesoma wapi?
Where in the spirit of prophecy have you read that?
Unachukua kauli za ma physicians, madaktari unatuletea kanisani hapa.
Where you take the vocabulary of doctors and physicians out there and bring it here.
White meat, sisi hatuongozwi na madaktari.
We are not directed by physicians.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Our director is the Holy Spirit.
Anatuongoza kupitia Biblia na roho ya unabii.
Bible and the spirit of prophecy.
Hatuongozwi na mchungaji yoyote.
We are not directed by any pastor.
Tena nawaambia, usije ukatoka hapo ukasema ila Mwakalinga ametufundisha kweli.
I'm telling you. Don't go from here and say, Elder Mwakalinga said.
Umekosea.
You are wrong.
Tumesikia neno la Mungu, tumeogopa.
We have heard the word of God and are afraid.
Uende na neno la Mungu.
Go from here with the word of God.
Usiende na sura hii kwenye kichwa chako.
Don't go with this face.
Hii na matatizo yake.
This face is in problems. It has its own problems.
Sikia neno la nani?
Listen to the word of God.
Tunaamini roho ya unabii, tunaamini maandiko, Biblia. Tunaamini hatuamini?
We believe the Bible.
Sikiliza anasemaje?
We believe the Bible and the spirit of prophecy.
Wale ambao wameongoka nusu nusu
Those who have been converted halfway,
kwenye siku nielewe,
in the wedding celebration, I will eat one, just one. I don't, the people,
maana nimefanya matengenezo.
I'm reforming.
Kwa hiyo wameongoka nusu nusu, hawa na misimamo.
So they have been converted half.
Maana watu watanielewaje watu nani?
Half, people have, I'm a respectable person in the society.
Watu wananiheshimu hapa. Nitakunywapo soda angalau mmoja.
I will drink just one bottle of soda.
Wameongoka nusu nusu.
Converted halfway.
Roho Mtakatifu anasema hawa watu
The Spirit says, these people,
wataachana na watu wa Mungu kwa kwenda mbali nao.
they will defect From the people of God and go far away.
Kwa hiyo tuna kundi kubwa, wengi wataondoka hapa kwa swala la nyama.
We have a big multitude. People will defect from here because of meat.
Is a very serious matter.
It ni jambo makini kabisa hilo.
Usije ukalichukulia mzaha.
Don't take it easily.
Kitakachowaondoa watu kwenye imani ni ulaji.
What will make people depart from this faith is diet. Adultery.
Umekataa kukula zaka,
You pay, you return tithe.
umekataa kuwa mwizi, umekataa kuwa mwongo,
You have refused to be a thief, to be a liar.
lakini rosti lazima unakula pole pole. Hivi vitu sio vya haraka.
These things are not, you have to do.
Anakukamatia hapo, usikilize neno la Mungu.
He will capture you there on diet.
Anasema
The Spirit says, hey,
kutawaliwa na nguvu ya kupenda kula
being ruled by indulgence of appetite
kutawapelekea uharibifu wa maelfu
will result in the destruction of thousands.
ambao kama wangelishinda hilo,
If they had overcome that,
wakati huu wangekuwa na uwezo mkubwa wa kimaadili
they would have been morally strong
kupata ushindi katika kila jaribu liletwalo na Ibilisi.
to be able to overcome every temptation of the devil.
Ngoja niwaambie, ukitaka kujua huyu akili zimo au hazimo,
Let me tell you something. If you want to know this person, the brain is functioning or twisted up,
uangalie wakati mahotipoti yamepangwa hapo,
look at the hot pots there.
alafu watu wanakuja kwa msururu,
And the line of people is coming.
alafu uangalie watu wanavyosogeza matumbo. Vipi huko, mbona watu wengi?
Then you see, hey, what's happening there?
Na macho hayaangalii chini wanapokanyaga, wanaangalia mahotipoti kule mbele.
They are not looking where they are stepping, they are looking at the hot pots.
Yaani ukitaka kujua huyu zimo au hazimo, waangalie yake usoni.
Then you will look him in the face where he's looking.
Utakuta jitu lizima.
A grown-up person, a grown-up going like this. Eh?
Jamani, msitari mbona hauendi?
Hey, that one, yeah. How come it's, hey, move on, move.
Ndio najua zimo au zimeteleza.
Then you will know the brain is functioning or it is stale.
Wangekuwa na uwezo mkubwa kimaadili
They would have been morally strong
kupata ushindi katika kila jaribu liletwalo na shetani.
to be able to overcome every temptation brought by Satan.
Ukishinda ulaji,
If you overcome indulgence of appetite, nothing, no temptation will shake you.
hakuna jaribu la kukutikisa. Yaani unashangaa tu vitu ambavyo vinawaangusha watu, unashangaa. Sasa na hili ni jaribu la kuangusha.
You will just be being surprised. What's wrong with this person?
Maana dunia ya sasa hivi watu wanatembea uchi.
This world, this generation, people walk naked.
Unavikuta visichana vimekaa uchi. Wewe kama unakula nyama, nakwambia utageuka mara tano.
If you are a flesh eater, you see these young women scantily dressed, you will turn your head 5 times.
All that time. Kwa nini? Kwa sababu vyakula unavyokula vinausisimua mwili uone vitu ambavyo havina maana yoyote, wewe utaviona vya maana.
Why? The flesh, your diet will stimulate your hormones to see things that are not supposed to be seen.
Wale ambao wanajaribu kutuchezea akili kwa kuvaa uchi, waangalie kama makabeji yaliyooza kwenye tenga.
Those who are dressed scantily, watch them like rotten cabbages in the garbage pit.
Utarudi kuiangalia mara kwa mara makabeji, muda unapita na tenga la kabeji, uona utakaa kugeuka geuka, naangalia tenga.
Are you going to be turning your head to watch those rotten cabbages all the time? Eh? Cyprian Mapula. Eh?
Lakini wale walio watumwa wa kula
Those who are slaves to indulgence of appetite,
watashindwa katika kukamilisha makosa yao ya tabia ya Kikristo.
they will fail completely to culminate the building of a righteous character.
Mwendelezo wa makosa ya watu kwa miaka 6,000
The continuation of degeneration into sin for 6,000 years.
umezaa matunda ya maradhi,
It has brought diseases, pain, death.
maumivu na mauti. Na jinsi tunavyokaribia mwisho wa wakati,
And as we approach almost to the end of time,
jaribu la shetani la kuzamisha watu katika hamu ya kula
this issue of Satan sinking people into an indulgence of appetite,
litakuwa na nguvu zaidi
it will be more powerful
na litakuwa gumu kulishinda.
and it will be very difficult to overcome it.
The more we are closing the end, we are coming near the end.
Kadri tunavyokaribia mwisho,
Ndivyo shetani anabuni namna ya kucheza na testi zetu.
the devil concocts how to play with our tastes
Sasa hivi mitaani
in the streets.
kila mahali kuna vipapatio vya kuku, miguu,
Everywhere you see is a drum.
moshi unapita kila mahali.
Everywhere you see smoke, you see smell. Smells of drumsticks and those mishikakis.
Na unakuta mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu
And a servant of God, he is there.
amesimama pale, naomba hiyo.
Can you give me that?
Na shetani akikugundua, wanaweka kama na iliki, kesho utanunua viwili.
And when the devil sees that they put seasoning, tomorrow you will buy two of them.
Unasema huyu anajua kubanika, kesho anaweka na tangawizi.
Tomorrow he will put ginger.
Ulikuwa unatoa viwili, sasa unachukua vinne.
Now instead of two, you buy four of them.
Litakuwa gumu kulishinda.
It will be difficult for you to overcome it.
Kadiri tunapokaribia mwisho,
As we approach the end,
tukiweza kuwaokoa ndugu zetu wanaopenda kula, tumewaokoa na mauti na jehanamu.
if we save our people from the indulgence of appetite, we are saving them from hell.
Injili yoyote inayotolewa hapa
Any gospel being preached here,
iambatane na matengenezo yake, kwa sababu unawahubiri watu ambao bongo zilishaharibiwa na chakula.
it should be with health reform, because we are talking to people whose brains have been damaged by diet.
Tena na tena nimeonyesha ya kwamba Mungu anajaribu kuwaongoza watu wake turejee hatua kwa hatua katika mpango wake wa awali.
God has shown me, the prophet is saying over and over again, to go back to the original plan of diet.
Mpango wake wa awali kulikuwa na mishikaki.
In the original diet, there were no mishikakis.
Kule bustani ya Edeni kulikuwepo na watu wanapepea mishikaki.
In the Garden of Eden, there were no people there who were making those barbecues.
Ilikuwa
Were they there? Did Adam and Eve?
tunatakiwa turudi hatua kwa hatua, twende kule nyuma.
We should go back step.
Na ndio maana Mungu amesimamisha chuo hiki.
That is why God has established, that
Msije mkafikiri ni mpango wa binadamu, ni Mungu ameleta chuo hiki kuandaa watu kujua chakula kinachopaswa kuliwa.
is why God has established this college to train people to know what kind of food they are supposed to eat.
Ni mpango wa Mungu kuturejesha Eden.
It is God's plan to take us back to Eden.
Tunaporudi katika mpango wake wa awali, tutaingia Edeni ya kweli ya mbinguni bila matatizo.
When we go back to the original diet in Eden, we shall enter into the real Eden in heaven.
Ya kwamba mtu atumie vyakula viumbe vya asili vinavyomea duniani kwa chakula.
That human beings, people should eat plant-based food.
Hatimaye ulaji wa nyama utaachwa kati ya wale wanaosubiri ujio wa Bwana.
Those who are waiting for the second coming of Jesus, flesh diet will be done away from them completely.
Nyama itakoma kuwa sehemu ya lishe yao.
Meat will stop being a part of their diet.
Wanaoingia Kanaani ya mbinguni wanakula nyama.
Those who enter heavenly Canaan, no flesh.
Msisikitike wakina baba. Ndio safari hii.
Don't hey, Celestine, don't be sad.
Wakina baba. Mnataka kwenda mbinguni?
You want to go to heaven?
Msije mkaona hiki chuo kinawatesa.
Don't say that they are torturing us.
Yaani nikirudi nyumbani nitatandika kuku mzima.